Niguse tena, niguse tena, niguse tena, niguse tena. Mwabudu Mungu kwa uzuri, na hiyo ni mojawapo ya sala kwamba akuguse Jumanne ya leo, akuguse Jumanne ya leo, akuguse Jumanne ya leo, akuguse Jumanne ya leo.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Ukisikia kuanza kuomba, unaweza kuanza kuomba, lakini itamkie Jumanne, itamkie baraka Jumanne, itamkie baraka.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Gusa na moyo wangu, gusa maisha yangu, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Wajane wakutazama, yatima wakutazama, ukiwagusa wewe watakuwa salama. Tanzania wakutazama, na sisi twakutazama, ukitugusa wewe tutakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunataka mguso wako mwingine siku ya Jumanne, Kristo. Si kwamba hujawahi kutugusa, lakini umetugusa mara kwa mara. Lakini leo tunataka mguso mwingine, Kristo. Gusa tena, gusa tena siku yetu, gusa tena masaa yetu. Ndio maana tunakusogelea kwa toba. Uturehemu na kutusamehe kwa damu ya Yesu Kristo. Uturehemu na kutusamehe kwa damu ya Yesu Kristo. Kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 53 ule mstari wa 6 unasema, sisi tu kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amekwenda njia yake mwenyewe. Yesu, turudishe kwenye njia ya kwako. Ndio maana twaja kwa toba mbele zako. Uturehemu na kutusamehe, uturehemu na kutusamehe kwa damu ya Yesu Kristo. Msamaha wako ni mlango wa kufungulia baraka zetu. Msamaha wako ni mlango wa uponyaji. Ndivyo unavyosema kwenye Zaburi ya 103 ule mstari wa 3 ya kwamba akusamehe maovu yako yote, akuponye na magonjwa yako yote. Maana yake msamaha wako ni mlango wa uponyaji wetu. Msamaha wako ni mlango wa uponyaji wa uchumi wetu. Msamaha wako ni mlango wa baraka ulizokusudia siku ya Jumanne, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio maana twaja kwa toba mbele za kwako. Uturehemu na kutusamehe. Takasa mikono yetu, takasa mawazo na fikra zetu. Wakati mwingine tumewaza yasiyofaa, wakati mwingine tumewaza kushindwa, kwa wakati sisi ni wa kushinda. Yesu tusamehe, Yesu tusamehe kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, damu yako ya thamani ya Ya mwana kondoo hiyo inayonena mema, inene mema ndani yetu, inene mema kwa ajili ya siku yetu ya Jumanne. Nayo tunaiombea toba Jumanne kwa damu ya Yesu, masaa yote ya Jumanne kwa damu ya Yesu Kristo. Na hali ya hewa tunaiombea toba kwa damu ya Yesu Kristo, ili baraka zipate kutokea, ili ulichokusudia mbinguni kipate kutokea. Twaja kwa toba, twaja kwa toba. Uturehemu na kutusamehe kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Asante kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema. Asante kwa sababu unatusamehe kila wakati. Ndivyo unavyosema kwenye Isaya 43:25 ya kwamba unatusamehe kwa sababu zako mwenyewe, na ukishatusamehe ukumbuki, ukumbuki Yesu. Hapo ndipo uzuri wako uliko. Kama sisi tunasameheana lakini tunakumbuka, wewe ukumbuki, unafuta, unaanza upya. Wewe ni Mungu mzuri mno kwetu, wewe ni Mungu mzuri mno kwetu. Ungehesabu makosa yetu, ukahesabu maovu yetu, ukahesabu dhambi zetu, ni nani angepata ujasiri wa kusogea mbele za kwako? Uhimidiwe Bwana, utukuzwe kwa sababu wastahili peke yako. Kwa damu ya Yesu Kristo tunakusogelea siku ya Jumanne, maadamu umetupa nafasi ya kusogea kwenye madhabahu yako asubuhi nzuri ya namna hii. Bwana, wewe ndio siku uliyoifanya. Ndivyo unavyosema kwenye Zaburi ya 118 ule mstari wa 24 ya kwamba hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tutaishangilia na kuifurahia. Tupe kuifurahia Bwana kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Tupe kuifurahia Jumanne, tupe kuifurahia Jumanne. Tunaifurahia na baraka zetu, tunaifurahia na uzima wetu, kisiwepo chochote cha kuondoa furaha yetu siku ya Jumanne, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Zile haki ulizokusudia siku ya Jumanne zipate kutokea kwa damu ya mwana kondoo. Jumanne tunakusemesha, sikia neno la Bwana kwa damu ya Yesu Kristo, ukae upande wetu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kaa upande wa kwetu Jumanne, kaa upande wa kwetu Jumanne, usikae upande wa adui, usikae upande wa adui, upate kuzaa matunda, usizae mapooza Jumanne kwa damu ya Yesu Kristo, usizae mapooza Jumanne, zaa matunda yapatayo baraka za Bwana kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Roho za ajali ambazo zimekuwa sehemu ya nchi yetu tunakataa kwa damu ya mwana kondoo, tunakataa kwa damu ya mwana kondoo. Nafuta roho za ajali kwa damu ya Yesu Kristo, ninafuta. Umenipa sifa ya kuwa kuhani wa zamu, hivyo unanipa sifa ya kubeba damu ya Yesu, nami nabeba damu ya Yesu. Ninapita kwenye barabara zote, barabara za mtaa, barabara za tarafa, barabara za wilaya, barabara za mkoa, barabara za taifa, kwa damu ya Yesu Kristo ninapita, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, roho zote za ajali kwa damu ya Yesu Kristo, kwa sababu damu ikimwagika inanena, na hatujui damu zilizomwagika kwenye hizi ajali zinanena kitu gani, zinanena kitu gani kwa taifa, zinanena kitu gani kwa mikoa yetu, zinanena kitu gani kwa wilaya zetu, hatujui. Na sisi tunaachilia damu ya Yesu. Tunajua damu ya Yesu inanena mema, tunajua damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu ina thamani kuliko damu ya Habili. Damu ya Yesu ina thamani kuliko damu zingine zote. Ndio maana tunaachilia damu ya Yesu kuondoa roho za ajali ambazo zimekuwa kila kona, zinapoteza uchumi wetu, zinapoteza rasilimali watu. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaondoa roho za ajali kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wengine wametengeneza ajali kutoa sadaka, tunafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta kwa damu ya Yesu. Kwenye hizo ajali kuna wengine hawana hata hatia, lakini wameingia kwenye huo mkumbo wa ajali. Yesu, tunafuta kwa damu ya mwana kondoo, tunafuta kwa damu ya mwana kondoo. Nchi nzima tunaitangazia kwa damu ya Yesu Kristo, tunaitangazia ajali kwa damu ya Yesu, uishe kwa damu ya Yesu Kristo, iwe ni mwisho kwa damu ya Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Yesu, mikononi mwako tunajiachilia, tukijua ni mikono imara na salama. Hatuna mahali pengine tunaweza kwenda kueleza haya, ni kwako tu kwenye madhabahu yako. Na ushukuriwe kwa sababu unatusikia, lakini sio tu unatusikia, ushukuriwe kwa sababu unatujibu kwa wakati na majira, kabla roho zetu hazijazimia. Kwa damu ya Yesu Kristo. Adui, achilia Jumanne yetu masaa yote 12, achia kwa damu ya Yesu Kristo, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Tunatamani kuziona baraka za kwako Mungu zikiambatana pamoja nasi. Thibitisha neno lako liwe hai kwetu kwenye kitabu cha Kutoka 33 ule mstari wa 14 unaposema, uso wangu utatembea pamoja nanyi na mimi nitawapa raha.
Na sisi tunataka kupata raha siku ya Jumanne. Utembee pamoja nasi kila mahali tutakapokanyaga, na uwepo wako uwe pamoja nasi, usituache mahali popote, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Na uchumi wetu Kristo Yesu ukakae sawasawa, na uchumi wetu ukakae sawasawa, kwa sababu uchumi wetu ukikaa sawasawa, hata namna yetu ya kukuabudu inabadilika, hata namna yetu ya kukuabudu inabadilika. Na mimi ninausemesha uchumi wa mmoja mmoja kwa damu ya Yesu Kristo ukakae sawasawa. Siku ya Jumanne ukae sawasawa kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu. Utupe mkate wetu wa siku ya Jumanne, utupe mkate wetu wa siku ya Jumanne. Na ukitupa mkate wetu wa kiwango cha mbinguni, umesheheni kila kitu wa mkate, ndio huo tunaouomba Bwana. Kwenye Mathayo ile sura ya 6 ule mstari wa 11 unasema utupe riziki zetu za leo, utupe riziki zetu za leo. Na sisi tunakusihi, tupe riziki zetu za leo, zisikatize kabisa, zikae upande wa kwetu kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Mungu kwa sababu wewe ni mwema, heshima na utukufu ni za kwako. Hatugusi kwa sababu hatustahili, kwa heshima ya utukufu wako. Usipate hasara Jumanne yetu, usipate hasara kwenye njia zetu, kwa damu ya Yesu Kristo. Kristo Yesu Mwokozi, asante kwa kuwa umetusikia. Amen.